SYV, Safari ya Vipofu.
Imekuwa easy sana kwa msanii akishaanza kufanikiwa na yeye kuanza kubeba mzigo wa kumsapoti msanii mwingine. Je, kwa upande wako ulishawahi kuwaza kwamba na wewe uanze kuwasimamia wasanii wengine, ama wewe kwa upande wako labda unaona kama ni mzigo mzito kufanya kitu kama hicho hapo?
Kitu kimoja ambacho nataka wajue kwamba kumsapoti msanii mwenzako sio lazima uwe na pesa au uwe na kitu gani. Kwa unaweza ukawa umepita sehemu nzuri ambazo unahisi kuna msanii mwingine mzuri ama wa karibu yako ana kipaji, unaweza ukampitisha mule. Unajua kunyanyua tu simu kumpigia simu mtu, bwana oya, na nyimbo ya mdogo wangu naomba ipige nini na nini, kuna vitu kama hivyo. Lakini Meda kama Meda sasa hivi na kampuni ambayo nina own inaitwa MCN, yani Meda Classic Nation, ambayo tayari iko watu wameanza kuifahamu na ina page Instagram na YouTube channel yake, na msanii wa kwanza ambaye kufanya naye kazi anaitwa Lon Music, ni msanii ambaye yuko chini ya MCN. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ni kijana ambaye nimekuwa naye, alikuwa dancer wangu, lakini mwisho wa siku mimi na kipaji cha kuimba, so nikaona so mbaya kuweza kumsupport kipaji chake, na pia kuna wasanii wengine wa mkoani kwangu. Nimejaribu pia kuweza kufanya nao mazungumzo kama wanaweza kufanya kazi na MCN. Sio wanafanya kazi na Meda, wanafanya kazi na MCN. Napozungumzia MCN, nazungumzia company ambayo itakuwa chini ya watu ambao wanaimiliki MCN. Nikizungumzia kuna managers ambao wanaimiliki MCN na kusupport MCN. Yeah.
Katika safari yako ya mziki, ni msanii gani ambaye unampenda sana kwa sababu amekuongezea tayari hatua katika nawe safari yako ya mziki? Yaani kwamba msanii fulani ni msanii ambaye amenipa sapoti kubwa ambaye sitokuja kumsahau, na umetengeneza historia ya kuwa naye karibu au ya kufanya naye chochote kile kwa kushirikiana. Ni msanii gani labda?
Timbulo ni mmoja wa wasanii ambao nimekutana nao katika aso zangu za muziki. Tulikutana studio kwa Maximizer, lakini alikuwa ni msanii ambaye kwanza alikuwa na feel talent yangu na anatamani siku moja kuona Meda anakuwa mkubwa zaidi. Tumefanikiwa kushirikiana kwa pamoja kuwa kitu kimoja na tukaweza kufika ambako tumefika, tukatoka nje ya nchi kufanya mavideo. So ni msanii ambaye mimi kama mimi na feel proud kwa kukutana naye katika safari yangu ya kimuziki. So shout out to Timbulo Tizi. Yeah.
Aha, okay. Na ni msanii gani ambaye ni rafiki yako sana kuliko wasanii wengine?
Mi rafiki wa kila msanii, yaani kila msanii ambaye nakutana naye huwa anakuwa rafiki yangu. Sinaga yule ambayo kwamba ndio the best. Watu wengi wanazungumzia Timbulo kwa sababu Timbulo ni mtu wangu, ni brother ambaye tunakuwa tuko pamoja sana, tunakuwa pamoja, tunashirikiana vitu vingi, lakini wanangu wako wengi, kina Lava Lava ni wanangu ambao tunashauriana vitu vingi, tukikutana wewe Meda fanya hichi, wewe kuna hichi mwanangu nataka kufanya. Wako wasanii wengi sana, lakini mi sina msanii ambaye ni permanent.
Mafikirio ya mashabiki wako wengi sana walikuwa wanatazamia kwamba yani Meda Classic huenda kabisa angekuwa kila ngoma anayoitoa lazima tusikie ametolea WCB Wasafi, lakini mpaka leo hatujasikia Meda kwamba nyimbo gani amefanyia Wasafi Records. Unahisi ni kwa nini uketi sisi yani watazamaji au mashabiki asilimia kubwa na walikuwa wanahisi kwamba labda wewe utakuwa pale WCB unafanyia kazi zako pale WCB, na imekuwa ni tofauti, tunasikia tu ngoma kutoka studio zingine. Unahisi ni kwa nini?
Mi nafikiri muda ndio utaongea. Sidhani kama nimechelewa. Nafikiri WCB ni marafiki zangu wengi sana wako pale. Kwanzia Nasib ni brother ambaye mara nyingi tumekuwa tukiwasiliana, tukichata, ni shauri kama mdogo wake, nikiwa na rekodi nyimbo namtumia, umeona? Kina Lava Lava ni wanangu, kina Harmonize ni watu ambao pia nimeaso nao, nimekaa nao sana. Ni wanangu. Kwa hiyo siwezi nikasema kuna tofauti yoyote. Lakini mi nafikiri muda utaongea zaidi kwa sababu siwezi kulizungumzia hilo sana. Lakini sina ubaya wote na WCB, wanamtambua Meda, wanatambua kipaji cha Meda, wanafahamu kwamba Meda anafanya muziki mzuri.
Okay, ni director gani pale Tanzania ambaye wewe unatamani uje ufanye naye kazi na hujawahi kufanya naye kazi?
Nashukuru Mungu nimekuwa msanii ambaye nishagusa madirekta wengi ambao wamefanya vizuri, kama ukizungumzia kina Deo Abel, kina Nicholas, na bahati ambayo nilikuwa nayo madirekta ambao nimefanya nao kazi mimi, yani nimewafanya watu wengine wakawaona. Ukizungumzia madirekta ambao wamefanya vizuri sasa Tanzania, huwezi kumkosa Nicholas, Deo Abel, na ni madirekta ambao kwa mara ya kwanza wamefanya kazi za Meda. Nicholas alishoot Barua kwa Diamond, alishoot Kongoi, na ndio video ambazo zilimpa credit sana mpaka sasa hivi anafanya mavideo ya watu wengi wengi, wasanii kibao Tanzania. So namshukuru Mungu kwa hilo kwa Tanzania. Video yangu ya mwisho nimefanya na Dr. Eddie, ni director wa Kenya. Kwangu ilikuwa ni major comeback 2017 kwangu, na ilikuwa ni hatua nzuri kwangu. So mimi nafikiri madirector ni wengi sana natamani kufanya nao kazi. Wapo, nikiamua kufanya nao kazi na kufanya nao kazi.
Okay, asante sana Meda Classic. Labda sasa kuna maswali fulani kama matatu manne hivi ya kwangu ya naomba wajibu japo kwa ufupi, ni haraka haraka kidogo. Meda Classic, je, umeoa?
Sijaoa mzee.
Kwa nini mpaka sasa hujaoa wakati naona kama umri umeenda mzee?
Kila kitu ni mipango, yaani huwezi kukurupuka katika maisha. Ujue ukikurupuka, ukikurupukia kitu fulani unakuwa you're not serious. Kwa hiyo mimi nafikiri muda ukifika sahihi nitaoa kwa sababu ni kitu kizuri.
Okay.
Mimi ni Muislamu ujue.
Lakini mchumba unaye?
Ya mchumba ninaye.
Okay, sawa. Meda Classic, unapendeleaga kuvaa hasa nguo gani ambayo unahisi kama wewe ndio zinakupendeza, rangi za aina gani labda?
Mimi napenda black, napenda white. Ukivuka sana red, lakini white na black wanaona kwa vizuri. Poa.
Okay, Meda Classic, nataka nikuulize swali moja kwamba je, wewe kwa upande wako waga viatu unapendelea kuvaa viatu vya rangi ya aina gani?
Viatu mi not necessary sana. Mimi navaga kiatu ambacho nikinunua huwa nafikiria kwamba hichi kiatu ninapokinunua nitavaa na shati fulani. Yaani hivyo. Kwa hiyo mimi chochote nikikuta kizuri kimekaa mguuni huwa nanunua navaa.
Ni chakula gani unachopendelea kutumia, aidha kinywaji ambacho kinafanya uendelee kuilinda sauti yako na kubaki kwa sauti tamu?
Mimi napenda maji sana kwa sababu maji ni natural, hayaongezwi kitu chochote. Vitu vingine ni mbwembwe tu watu nakunywa kutia raha mdomoni, lakini maji ndio bora sana.
Naamini kabisa kwamba safari yako ya mziki kutoka Iringa mpaka Dar es Salaam ulikuwa mpo wengi sana, lakini wewe ulibahatika kuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao mliwahi kufanikiwa kwa haraka zaidi. Wape neno kidogo mashabiki wa kusini mwa Tanzania pamoja na wasanii wote ambao tayari wapo katika safari ya kujikongoja na wao. Ni kipi zaidi wazingatie ili wapate fursa kwa haraka kama ulivyopata wewe?
Cha kwanza kuamini katika kitu unachokifanya na ukipende, yani kipende kitu chako kwamba amini hichi kitu unachokifanya kuna siku kitanipa mafanikio. Cha pili, jitume kwa hicho kitu ambacho unakiamini. Cha tatu, fanya kitu cha tofauti zaidi. Ukiangalia nyimbo ambayo ilinichomoa mimi, Barua kwa Diamond, hakuna mtu ambaye alifikiria kuimba. Kwa hiyo utofauti wangu ukanifanya watu wakaweza kwa haraka kumpokea Meda, unajua. Lakini kuna wasanii wengi wanaimba nyimbo za mapenzi, wanaimba vitu vingi, lakini utofauti wako utakufanya watu wakupokee vizuri. Ukiangalia wasanii kama kina Neo Mitego wanaimba wanatukana watu, wengine style zao wanafanya hichi. Kwa hiyo utofauti.
Mtaje msanii mmoja wa nyanda za juu kusini ambaye wewe unamuona kabisa anakuja vizuri, yaani ambaye hajatoka bado ila anakuja vizuri.
Wapo wengi na wengi ni marafiki zangu kwa sababu nimekuwa nikiasu nao mkoani. Mshikaji kama Ibra Nation ni mchizi wangu sana, anafanya vizuri, ana talent kubwa sana. Naamini kuna siku moja East Africa itaweza kumuelewa na kumpenda. Pia kuna wasanii kama Nemi MC, ni mdogo wangu ambaye pia nimekuwa naye kwenye asu zangu za muziki sana Iringa, anafanya vizuri. Kuna watu kama kina Angetaina pia wapo wengi sana mwanangu ambao wanafanya vizuri kiukweli, na nashindwa kuwataja kwa wakati mmoja.
Okay, safi sana. Asante sana Meda Classic. Lakini pia nataka nikuulize tu swali la mwisho ni kwamba je, kwa msanii ambaye anahitaji kufanya collab labda na wewe, yani afanye kipi ambacho itakuwa ni rahisi kufanya collab na wewe au mpaka iweje?
Cha kwanza mimi naamini kwenye kipaji. Mtu akiwa na kipaji, hata nikiwa nahitaji pesa, nikiona kipaji chake ni kizuri kwamba akifanya kazi na mimi itakuwa na influence kubwa, huwa namuaccept kwamba bwana, nimependa unaimba vizuri man, tufanye kazi. Kwa mimi cha kwanza naangalia kipaji, akiwa na kipaji tunaweza tukafanya kazi, hata akinifuata bwana, hata bila financial naweza kumwambia poa, tunafanya kazi. Akiwa yuko kawaida, kama yuko serious na kitu anachokifanya, cha kwanza akifanya kazi na mimi huwa nauliza kwamba hii kazi tunafanya, je, unaisimamiaje, unaifikisha wapi, ili isionekane tumepoteza muda, kwa sababu hakuna mtu anayependa kupoteza muda, unajua. Kwa napenda msanii ambaye yuko serious na kitu ambacho tunakifanya, anasimamia kazi zake, yuko serious kwenye social medias, anasupport, anaposti vitu vyake, yani hivyo yani tunaweza tukafanya kazi. Yep.
Okay, asante sana Meda Classic, pia tunashukuru kwa muda wako. Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya SYV TV, tulikuwa na Meda Classic, msanii ambaye anaweza sana na ana sauti tamu sana. Asante sana bro. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.